Shalom, shalom, halalai sirida. Halalai sirida ni kumaanisha mpate kubarikiwa. Ninyi mliobarikiwa ndio halalai sirida, ninyi mliobarikiwa. Na wasalimu katika jina langu la Yeshua. Amani yangu iwe pamoja nanyi wakati ambao umebaki duniani wa kujiandaa. Jiandae popote ulipo. Jiandae popote ulipo. Niwaambie unyakuo utatokea lini? Watu wanasema hakuna ajuaye saa wala siku. Niwaambie. Unaona siku ambayo haya macho yako yataanza kuona kiroho. Na unanena kwa lugha, na unasikia sauti, na unatafsiri, ndio unyakuo utatokea. Yes, wale ambao nawahubiria sio huko kwa Yesu. Hapa wa Yeshua, wanangu nitakao tawala pamoja nao. Siku ambayo macho yake yataanza kuona, kinywa kinanena kwa lugha, unasikia sauti ya Roho Mtakatifu, unatafsiri lugha za malaika, kuwa tayari kuondoka. Any minute, any time unyakuo unatokea. Kanisa limekwisha komaa, linavunwa sasa kwa unyakuo. Halesekai. Kama sasa nimeanza, kuna wale wanaonena kwa lugha. So, maisha unyakuo umefika. Mnasubiri nini wanadamu? Dhiki kuwa itambui tajiri ama maskini. Kama mmeanza kunena kwa lugha, kuna wengine wanasema masikio yao wameanza kusikia sauti. Kuna wale watakaoona na kutafsiri. Wote, kila mtu aliyeokoka lazima atafsiri. Maana lugha hii unayoinena ndo kabila lako la huko. Kwa hiyo kama huelewi lugha yako unayoinena, wewe ni kabila gani? Yaani kama mimi ni Mluya, nasikia Kiluya, naongea Kiluya lakini sisikii. Hiyo is it possible? Ama nasikia na siongei, kwamba mimi nilipewa tu karama ya kutafsiri, huwa zineni kwa lugha. Oh, hizo ni karama kweli, hizo karama zilifanya kazi kwenye kanisa ambalo sio hili. Kanisa la kwanza, maana Mungu alitaka ujumbe wake ueleweke, kwa sababu huyu mwingine hakunena kwa lugha, lakini huyu akafunguliwa kutafsiri ili awaeleze hawa hii. Lakini muda mwingi waliotafsiri wenye kanisa la kwanza akina Paulo walikuwa pia nao wananena. Yaani walikuwa wamefika usafi unaotakikana sasa wa kanisa la mwisho. Paulo alisikia sauti, Paulo aliona, Paulo alinena, alitafsiri. Na ndio kanisa la mwisho kila mtu lazima asikie sauti, aone. Yaani inafaa utakatifu wako upite wa Paulo. Halese pa kai masika. Nataka kufundisha kuhusu karama ya kutabiri. Hiyo karama inatupa mamilioni jehanamu wanaosema wameokoka, asema Bwana wa majeshi. Nataka nikupe klipu yenye ilifanya nikakasirika na huyo binti, ndio hii hapa. Nataka nikuwekee uone huyu mtu akitabiri. I don't care how they will take it. I don't care so long as I teach. Mimi huwa sishiriki na mwenye dhambi.
Ninakulilia, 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 nakulilia, nakulilia magonjwa.
Listen, listen a little bit. Nataka usikilize kwa kasemo kadogo, alafu ni tafsiri sasa.
Nakulilia mwanangu, nakulilia magonjwa, magonjwa hayana uwezo ndani mwako mtumishi wangu. Nakutibua, ninakutibia, ninakutibia, tibia magonjwa, magonjwa ambayo natibia, ninatibu, ninatibu, ninatibu kwa ukazi. Hakuna, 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 hakuna magonjwa, hakuna magonjwa. Wewe huna ukatiti. Wacha, wacha, wacha mawazo, wacha mawazo mwanangu, wacha mawazo, wacha mawazo. Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa.
Can you listen? Hata inakera. Yaani Mungu anayesema asema Bwana wa majeshi mawazo na kutibia magonjwa. Yeah. Mungu hajui kuongea. Wewe tumia tu akili yako na ufikirie. Mungu anaweza ongea asa Bwana wa majeshi waacha magonjwa, wewe kuja, enda huko uende na urudi. Mungu anaongea hivyo. Ninyi mmeokokaje ninyi? Ndio maana watu wanasema wokovu ni vichaa, ni ukweli.
Ninyi ndio mnafanya. Sasa Isaya alivyotabiri asema, Bwana wa majeshi, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali sana kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwenye vyombo vya manyasi. Si ni ujumbe? Bri Godralima Sala Idris. Isaya alisema, oh, ole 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 wa nje ya uvumi maba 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 iliyo maba maba upita pita pita mito mito. Alisema hivyo. Alisema ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali. Huyu mtu hajafika level za kutabiri, anadanganya. Ribri hai hayasika. Niko katika roho natoa ujumbe, lakini si mnasikia nikiongea vizuri, mnasikia nikisema wewe wewe, tubu tubu dhambi zako, uje uje utembe ukuje ukuje uokoke uokoke ufanye ni Uokovu ni ustaarabu. Katika maandiko yote Mungu hajawahi ongea hivyo. Acheni kumkasirisha roho wa Bwana. Leire keire Isa. Mungu hajawahi ongea hivyo. Hii karama iko kwenye Ukweli Ministry. Ama hiyo manabii, niko mahali hapa, asema Bwana majeshi, niko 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 niko. Ukiona mtu niko niko, mwambie shut up, hujafika level za kutabiri. Ndio maana utamuona sio kwamba kila anenaye kwa lugha anatabiri. Akitabiri atabiri kwa lugha. Kwa lugha unatabiri kweli. Roho anaweza shuka. E, glory. Ri kai tai masi lo sai tai tri aila isa masi kai tai ai tai sisa. Sasa mtafsiri tafsiri akitafsiri atajua lo intara kaintara sindara saindara saka. Katika yote nalimuona Mungu, naye Mungu anataka imani ya mwanadamu iwe thabiti. Li saikantantri saintrisaya. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye neema, lakini kwa wale wamtafutao. Lei saipaila aila sisa, yeye asiyemtafuta hataonekana. Kwa nini ninyi mmekuwa hivi na hivi na hivi na hivi? Sio kwamba ukinena kwa lugha kuja kuja. Sasa ukiona mtu ameshindwa kuongea, Roho Mtakatifu hataki atabiri, maana hiyo sio ujumbe wake, ni akili zake. Akili inaweza kuumba, inaweza kuumba. Ndio maana unasema utoke utoke, kazi kazi, uende uende kazi, na apati kazi, anateseka. Sasa huyo ni Mungu gani huyo? Huyo Mungu simpendi na simtaki, sio wa mbinguni. Yaani sikatai kwamba Roho Mtakatifu anatabiri, lakini sio kwa njia hiyo. Uokovu na uwe ustaarabu na wema na dhabiti. Daudi hata mkimwona akicheza akiraruka mavazi akibaki uchi, lakini Israeli walimsikiliza kwa sababu Daudi alitabiri mambo yaliyotokea, na Daudi alitabiri kwa ustaarabu. Sasa jiulize, Mikaya ameenda kutabiri mbele ya nabii. Mikaya ako tu, mimi nawaambia, mimi nawaambia, mimi nawaambia ya kwamba mfalme hatarudi, mimi 10 minutes iko tu, mimi 10 minutes, mimi. Mola rekerebeseka mrasika lalandresika mola grarina sika. Tena Mungu akitabiri ni hivyo sasa kwa lugha. Nilivyotabiri hivyo, nimetabiri kwa lugha. Yani inainuka tu na unasema. Sio kuja hale priest grima sika la maitrisaya hurimas yarikoria taya neitai maisikai. Hiyo ni kutubu, ache kutabiri. Roho Mtakatifu anakutubia na unaanza kutabiri. Ndio maana waambia watu wa Yesu hawatafsiri lugha, hawaitafsiri. Wangekuwa wanaelekeza watu ambao wanaanza kutabiri uongo kanisani. Rei sai sai mola glory mayati. Hiyo ndio kutabiri, sijakuwa nimejua. Nanyi mtakuwa na nguvu kama zilizo kwangu. Huo ndio Roho amesema. Sasa hii maneno ni kama roho inatoka na kuwaingia. Yaani mtu kutabiri anaweza kuwa anaomba, Baba nakushukuru na kuinua, wewe ni mwingi mwenye rehema na rehema, nani aliye kama wewe? Mela glory rasia mole gracia huri masai graisa ilai muri asaya hori akai rikalai hori anai saida naida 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 kaida naida raida saida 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 mola glory mola sai mola ria hia said. Yaani anatabiri pasipo hata ni roho anatabiri, yani Hajui wakati wa kuanza na kuzima. Ndio maana hao wanaanza, mimi Bwana niko mahali hapa, nitatenda miujiza, niaminini mtumishi wangu, kuwa na moyo. Asema Bwana Bwana majeshi. Hiyo kuisha hivyo sio roho. Yeye ndo anaishia. Yeye ndo anaimalizishia. Roho kutabiri kwa Kiswahili ndio hivi. Sikatai anatabiri kwa Kiswahili, lakini hizo level hamjafika mtu yoyote huko. Kwenye Ukweli Ministry mtu yoyote hajawahi fika hizo level ama mahali pengine panapotabiriwa. Roho ni vigumu sana kukutia moyo. Anakurekebishaga. Kukutia moyo neno moja tu, lakini amewarekebisha. Lakini huyo roho wenyu akishuka, niko hapa, niko. Sasa ako hapa nini? Nako ndani yako. Mimi nina Roho Mtakatifu, wewe una Roho Mtakatifu. Sasa kwa mfano ni hivi. Mimi nasema huri masia la ai, Roho ndiye amesema. Wewe sema pia wewe roho. Sasa hivyo ni viwango. Niliambia mtu hebu nena kwa lugha, akasema sasa paka niombe sana, niombe. Hiyo ni viwango yako. Panda viwango. Hivyo ni viwango vya chini sana. Hivyo ndio vya Yesu huko. Naambia sema, utaona huyo mtu le la ya si kama si. Sasa si roho ako ndani yake, ako ndani yake, ako ndani yake. Na mbona aseme tena ako hapa? Kwani hatujui ako ndani yetu? Hiyo sio ujumbe ya roho. Hiyo ni akili. Nasema kama niliye Bwana wa kanisa na Mungu wa wanadamu. Mola glory masi. Hallelujah glory. Tena kutabiri wewe unastuka. Na unaanza kutabiri tu. Unastuka na maneno yanaanza hasema Bwana wa majeshi, nilikuweko, nitakuweko, na mimi niko. Nami nitasema habari hizi. Kuna mtu fulani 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 ako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mbona unabii wenu sio hivyo? Kwa sababu ni akili. Niko hapa, niko hapa, niko hapa. Unafanya nini? Unafanya nini hapa? Unabii lazima ufanane na Biblia. Unabii lazima maandiko matakatifu ufanane na maandiko. Maandiko yamesema huyo roho akae ndani yenu, hayo mafuta akae ndani yenu. La sasa huyu roho amekujaje kutuambia yuko hapa? Na wakati ambao imeandikwa anakaa ndani yetu. Mola glory, huyo sio Mungu. Mentari kantaria na santantia santaria sianti. Hakuna jambo nikianza kuchambua manabii hii kuhusu unabii, hii ni clip ya kwanza, lakini nafaa ni make karibu clip 5. Nikichambua kuhusu njia tofauti za manabii kutabiri, ziko zote hapa. Sio kwamba kuna jambo jipya hapa. Yese pa ya kodi mayika. Le glory glory maya saya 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 kaya kaya maya saya maya saya maya saya maya saya. Haleluya. Kutabiri ukiona mtu, wacha niwaambie, ukiona unataka kutabiri, lakini mi kwanza kunena kwa lugha huwa mtu anaanza hivi: sante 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 sai sai tai tai ti ti si ri ri ti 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 ki na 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 si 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 na na. Sasa hiyo lugha inaanza kuumbika, ni ka ta ta na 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 mama na na ki ti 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 ri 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 sa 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 ma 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 si ki ki ti ti hivyo. Hasa akiomba akiomba akazidi kuomba akizidi tena huwa haikuji tu immediately. Ataomba ndio ikuje, kwa sababu viwango vinaanzia hapo. Ikishaanza kuja ita si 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 ti ri ri si ti ri si ti ri ki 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 ma ti ri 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 si ka ri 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 si ka ho li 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 si ka. Sasa itafika mahali aanze ho sai li mai li si ka si sai si mo sa ka ti ti ri sa ya ma si ka la ka li mi hi ka la ma si ha la si ka. Akirudi kwa Kiswahili itakuwa Baba ninakutukuza Mungu wa kweli, nani kama wewe? Sasa mnaona huyu anatabiri hivyo. Yaani ina maana yeye hajafika level za kutabiri, ndio lugha inaumbwa ndani yake. Na ndio maana anakuwa vigumu kuongea, vigumu kutabiri fluent, ni kwa sababu sio Mungu, ni tamaa na akili yake. Ni kama kuna kijana mmoja hata aneni kwa lugha, anasema mimi huwa naomba sana, niliamka nasikia nguvu ndani yangu. Jamani, uokovu kweli ni vichaa huku nje.
Malaika akuje kwako anaanza kama sisi, anamaliza 30 minutes hajaongea. Nina, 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 asante baba, hey baba, nina, nina, asante baba, hey baba. Ni, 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 huyo malaika utamwamini kweli? Hapana. Na si mkitabiri ni malaika anasema ndani yenu. Sasa huyo malaika anaongea aje tena? Huyo Roho Mtakatifu hajui kuongea, na yeye ndiye aliyeumba lugha. Wewe kabla uanze kuongea, si Mungu alikuwa anaongea? Kwa hiyo Mungu ako na experience sana. Na kwa nini asheme? Kwa nini aongeongee vitu za ajabu ajabu hapo? Wewe, uokovu wenu ni bandia. Uokovu wenu ni bandia. Na sio bandia, mimi nimekuja tu kuwarekebisha. Unarekebishaga mtu ambaye amejaribu akapata moja akaamka mbili, unamrekebisha. Mwenye hajajaribu sasa utamrekebishaje? Watu wanasema sasa, oh, kweli mimi si kweli kanisa ya uongo. Unaona Bwana Yeshua ameiongelea na makanisa mengine. Sasa nayaongelea kwa sababu yao yanaweza kufanya haleluya, na wewe hata hufanyi. Kumaanisha wewe ni mwenye dhambi kabisa, mwana wa joka Ibilisi. Kwa hiyo huyo kijana hata anene kwa lugha, akasema naamka nguvu zimenijaa, yani nasikia hata kuamka na kitanda. Akasema nimeona maono, kuna mauti mbele yako. Kuna mauti mbele yangu. Kuna mauti mbele yangu. Kwa hiyo sikutaka kumjibu vibaya. Nilimwambia wewe, kwa hiyo nitakufa kabla kuokoa ulimwengu. Oh, kwa hiyo Roho Mtakatifu wako amekuambia nina mauti, niombe sana. Alafu mimi kulingana na nilivyojua habari za baba yangu, ahadi ya baba yangu ni kwamba niokoe ulimwengu, nirudi nao mbinguni. Kwa hiyo kumaanisha Mungu wako ni tofauti na wangu. Kwa sababu wako anaona mauti, mimi sioni mauti. Nimkataza tu, ujinga peleka huko. We mwenyewe hujaokoka. Hujaokoka na unaanza kutabiri. Na ndio watumishi wengi wamejaa. Ukimwendea. Kuna rafiki yangu mmoja, kuna mtu tu alikuja akaokoka, akanunua irisi. Kununua irisi anakuja, naona utanunua simu. Hakuwa na irisi. Wanaanza kuimba na mangoma. Piga mangoma, piga mangoma. Sasa roho yake sikamshika. Huyo Roho Mtakatifu mwenye anawashikaga kanisani, huyo mbatili huyo. Akamshika, akasema piga chini magoti nikuombee. Kabla nikuombee, naona umenunua simu. Na hiyo simu ni kubwa ya touch screen. Lakini naona hiyo simu ni ya wizi na itakuletea shida, naona ukishikwa. Sio ni kutisha. Kwa hiyo huyu rafiki yangu alikuwa na simu ya button. Akamwambia mimi niko na simu ya button. Huyo mtu anaitwa Dickson. Sasa akasema naona unatamania kununua simu, na simu utakayonunua itakuwa simu ya wizi. Akasema sasa uniombei kwa sababu you are a liar. Yaani hao manabii wa uongo wametafuta kitu. Wametafuta kitu ambacho tuseme nini? Wametafuta, kuna tuhadithi fulani, kuna ujumbe fulani ambayo huwa inakaa ukweli na ni ya kutisha na inakaa reality. Yaani inakaa ya ukweli kabisa, lakini nikakuogopesha. Kama nimeona kuna mtu atakutafuta. Naona kuna mtu atakutembelea kwa mganga. Atakutembelea kuvunja ndoa yako. Omba sana maana sioni ukiendelea kwenye ndoa yako. Sasa uko jiunganishe na sadaka. Sasa ukishaanza kutetemeka, jiunganishe na sadaka. Mwenyewe unatoa sadaka, unaamini.
Hiyo ndo ulaji, hiyo ndo uchunaji, au ni wachunaji, sio wachungaji, ni wachunaji, au ndo sasa ndo ulaji. Mwingine akakuja, kuna kanisa fulani akakuja, ni mwanamke, ndio maana wanawake, hey, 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 women preacher. Mwanamke hafai kuhubiri. Mwanamke anahubiri nje ya kanisa, na tena ndo wazuri sana. Wanawake wana imani, achana wanaume. Mwanaume imani yake inakuja baada ya muda, na tena baada tu ya roho kusaidia. Sasa rafiki yangu kuingia kanisani anaambiwa Haleluya Genesis, akasikia Haleluya Genesis. Kumbe huyo mama ametengeneza mfumo wa kuwala pesa watu hawa, kwa sababu ameanzisha kanisa akaita sasa watu wanaitwa Genesis, yani mwanzo. Haleluya Genesis. Alafu anatoa pesa kwa kikapo yake, niandike hapa. Mwingine wanatoa. Akajua rafiki yangu ametoka kazi, ana hela, anataka ampige hizo hela. Lakini yeye Roho Mtakatifu alipeleka tu, hakutoa hata hela, mpaka anamwambia tuma kwa simu, unganishe tukuombe. Kwa hiyo kanisa ni sehemu mbaya kabisa ya mtu anayetaka kwenda mbinguni. Sasa hivi kanisa imekuwa mahali pa kuchinja roho za wanadamu jehanamu. Imekuwa sehemu mbaya. Kama una nia kwenda mbinguni, jitenge na makanisa. Abudu peke yako, utakipata unachokitafuta. Tafuta kanisani, utaangamia jehanamu. Mimi naamini mi peke yangu ndo nahubiri ukweli. Peke yangu, sio naamini, ni ukweli. Hata mbinguni inajua, mbingu inajua ni mimi peke yangu nahubiri ukweli bila uongo, na tena ninachokihubiri na kiishi. Wengine no, ni waongo wote, dunia yote, Uchina, Waarabu, wapi wapi wapi, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Congo, Burundi, nene, USA, waongo. Irikiririsika. Mandarabayadi. Hayesika. Mali glory, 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 glory. Rabi. Nilikuwa nazungumza kuhusu kutabiri. Kwa hiyo lugha huwa ina kutabiri. Ukitaka kujua umefika kutabiri, maneno huwa yanatiwa tu. Lakini ukiona huyo sio Mungu, yani unaweza sikia akisema Mola ri si kitima, ha, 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 wewe mwanadamu unafanya mapenzi yangu kweli mama siririsika. Nasikia sasa hiyo lugha ndo inazungumza, inasema, yani huyo Roho Mtakatifu anamuonya hujafika kutabiri, anamwambia vumilia utengwe, lakini yako mimi niko na wewe. Ukweli ministry, acheni hiyo, hamtaenda mbinguni. Kwa hiyo usitabiri kama Mungu hajatabiri. Ninyi mko na misimamo ingine ya ajabu. Kama umejua umeokoka vibaya, anza uokovu upya. Mimi ndo nilikuwa hivyo. Hata nilikuwa nimeokoka miaka 20, naanza upya. Lengo langu sio kuonekana naenda kanisani ama kuonekana ni pastor, kuonekana ni nini. Lengo langu ni mbinguni basi. Vitu vingine hakana. Nisipotembea na patipati duniani, mbinguni nitavaa za dhahabu. I don't care anything. Vitu vyote vya dunia vyote vinapita, mali, utajiri, nini nini, vyote vinapita, lakini Mungu anabaki kuwa pale. Mola glory masi. Haleluya. Jinsi ya kutabiri. Huyu mtu hajafika kutabiri, lakini huyu binti ana tabia mbaya sana, kwa sababu yeye anataka tu kujua watu kila siku. Oh, kweli ministry, sijui nimeona zimekuwa kwenye mti, nikaona sijui ni mapaa, sijui nimefanya nini na zingine na sio.
Kumbe watu wanaweza kuwa wanakufata na wanakuchukia. Hao ndio waumini wa Ukweli Ministry. Kuna wengine wanachukia huyo mtume wao. Hapa mtoke, kama umejua unielewi toka. Mimi sina haja sijui nini. Sihubiri ili kulipwa YouTube. Watu wanadhania hivyo. Hata natafuta namna kama kuna muumini anajua hizi mavitu za ma YouTube, akuje aniambie nitoe hizi ma advertisement, hizo vitu ambazo zinakuja kabla ya mahubiri, nitoe. Sitaki pesa za YouTube, vitu vya Freemason. Kwani nimekuwa nikikula YouTube tangu nizaliwe? No, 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 no. Misimamo ni Mungu. Jipende na upende wokovu wako. Hilo ndio jambo nitakupa. Jipende na upende wokovu wako. Jiamini na uamini wokovu wako. Jipende na upende wokovu wako. Jiamini na uamini wokovu wako. Huyu amenisumbua na vitu sijui mtumishi. Kuna kitu pia nataka kuzungumzia. Sijui kuna nguo ilifanya nini. Yaani nimekasirika, kama hata text hivi nitamblock. Nilijizuia, sikublock. Sipendi upuuzi mimi. Kama unajua hutaki kuokoka unaenda kutabiri na wewe mwenyewe hujaokoka. Hakuna mwenye amefika Ukweli Ministry mwenye anatabiri. Kitambaa, hii ni swali mzuri. Kitambaa ni lazima kufunika kichwa every time? That is another question. Lazima ufunike kichwa every time. Hiyo ndio Ukweli Ministry. Kuna nyakati mtu alisha ni add kwenye group ya Ukweli Ministry nikatoka. Kuna wakati rafiki yangu sijui Brian alini add, oh, kuna mtumishi sijui mtume manini manini hapo. Kuni add, nikaona watu wanazungumzia kuhusu kitambaa. Nikawaambia kuna mahali nywele ndefu itumike kama mavazi. Mtume alikuja akasema wacha kupigana na Roho Mtakatifu. Hilo pia huyu Roho Mtakatifu. Na ndio wahubiri wengi. Ukimkataza hapa ni uongo, anasema unapishana na Mungu. Unataka kupingana na Mungu. Wacha kubishana na Roho Mtakatifu. Ni wewe unapishana na wewe. Wewe ndio muongo, sio Roho Mtakatifu. Wacha kupishana na Roho Mtakatifu. Unapingana na Roho Mtakatifu wewe mwanadamu. Acheni kutisha watu. Mkataze. Sipingana na Roho Mtakatifu ni wewe bwana. Acha mchezo. Hapa ni hivi. Ama muachane tutoka. Mimi nilinyamaza tena nikatoka kwa group. Siwezi kukaa mahali uongo upo ati Roho Mtakatifu. Huyo Roho ndio mimi aliyefanyika mwili. Ah, no. No, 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 no. Kwanza mimi kwanza mtu akianza kuzungumzia Injili huwa namsikiliza sana. Sana. Maana ninapomsikiliza ndiye anapata nguvu za kuendelea. Sasa huyu ananiudhi kwa sababu ya anafuata ni kufunika kichwa every time. Wakorintho mlango wa 11. Kuna mahali wameandika afunike kichwa wakati wa kanisani ama kuomba. Nilimjibu hivi. Kufunika kichwa kitambaa. Nilimjibu hapana, kuna wakati nywele ndefu zitumike kama mavazi na kuna wakati kitambaa kifunikwe. Kitambaa kinafunikwa ndani ya kanisa na wakati wa maombi ndo kitambaa kifunikwe. Sehemu yoyote, kama unaomba sehemu yoyote, huko njiani unaomba, njiani hauwezi omba. Roho Mtakatifu hana tabia hizo. Kitambaa ukiwa tu kwenye hekalu, jengo, kitambaa kifunikwe. Sawa? Kifunikwe kabisa kila mwanamke. Ama ukiwa unataka kuomba, kitambaa kifunikwe. Haya, nikaendelea nikamwambia, na nywele ndefu zitumike nje ya kanisa na wakati ambao hauombi. Wakati ambao hauombi, nywele ndefu itumike. Haleluya, Mola glory. Mnaona sasa? Makanisa anasema funika kitambaa, funika kitambaa kila mahali, funika kitambaa, funika kitambaa. Sasa lebo naya lea seri na sika ya sika.
Na tafsiri hiyo lugha. Roho Mtakatifu anauliza, sasa nywele ndefu itumike wapi? Hivyo ndo ameuliza. Haleluya, glory Masihi. Sasa kama mnasema kitambaa kifunikwe kila mahali, Roho Mtakatifu amekuuliza swali, wewe mtumishi unayehubiri hivyo. Sasa nywele ndefu itumike wapi? Kwani kuna mistari ya Biblia ambayo haina maana? Kila mogramali saila yasika. Maana yake ni kwamba kila mstari una maana kwenye Biblia na ni hai. Alesekana nanasika, na unastahili kufunzwa na kutiliwa maanani. Hayo ndio maneno asemayo Roho kwenu makanisa. Halelisekramasia. Kama mnasema kitambaa kifunikwe kila mahali, nywele ndefu itumike wapi? Ina maana Roho Mtakatifu aliyeandika nywele ndefu alikosea. Ukweli Ministry, you are wrong. Kitambaa kinafunikwa kanisani na mahali pa kuomba, na ukiomba, na kuomba ni asubuhi na jioni, sio during the day mtu anafanya kazi. Ni maandiko. Mathayo 6:33 anzia 26, na uombe Roho ufafanuzi, atakuambia. Tunatafuta ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, kisha vingine tunazidishiwa. Kwanza ina maana kuna cha pili utakachokitafuta, lakini cha kwanza ni ufalme na haki yake. Adekelemate yasakalalidre. Yaani ina maana ninyi mnaangamia kwa sababu hamuyajui maandiko. Yasekali ledre segra ladrisa ladrisa. Yaani ina maana wengine mnajitesa kwenye uokovu kwa sababu hamjui maandiko. Halesa mola glory. Uokovu unakuwa mgumu, lakini Mungu ametaka kuwajuza na utukufu kwa Mungu. Ndo halesa. Halesa ndo uokovu umekuwa mgumu kwenu, lakini Mungu anataka kuwajuza. Mola glory, utukufu kwa Mungu. Haleluya, glory Masihi. Sasa kikosi kazi nao penye wanakosea hawajifungi vitambaa kanisani kwamba nywele ndefu. Ndio maana waambia hizi makanisa zina madhaifu, haziendi mbinguni. Zina madhaifu, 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 madhaifu. Sasa ukweli mimi wanafunika hawafunui. Yaani kila mahali. Wapi pengine ati Roho amekufunulia. Roho amekufunulia. Roho akifunua kitu kisicho kwa Biblia, don't listen to him. He's not the Holy Spirit. He's not the Holy Spirit. Hawezi akafunua kitu kilicho nje ya maandiko. Hawezi akafunua kitu kilicho nje ya maandiko. Roho Mtakatifu anafunua yote yaliyo ndani ya maandiko. Kila unachopaswa kukifanya kipo ndani ya maandiko matakatifu. Kwa hiyo kitilie maanani na ukitende. Hayo ndiyo maneno Roho ayaambia makanisa. Hey, Reika. Mola glory. Kwa hiyo ni hivyo, makanisa ni madhaifu. Sasa hapa Roho amenifunga nikaanza kutabiri. Mmesikia nikisema nakuja. Utarudia hapo, utaona hiyo ndio kutabiri. Sikuwa nimetarajia kutabiri, lakini hiyo ndio kutabiri. Tena kutabiri huwa maneno yanatoka na nguvu. Nasema, nakuja. Yaani yanatoka, yani ni kama unafinywa kutoa neno fulani, unafinywa lakini hilo neno unafinywa unalitoa. Lakini nakuja, nakuja, toka, toka, kazi, toka, kazi, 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 kazi. Huyo sio Roho. Alesa, sio Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kutabiri. Si saikai kemasika. Lai kaimasi. Nimewaeleza jinsi ya nywele. Mahali kitu ambacho pia kinasumbua ni mwanamke kuhubiri. Mwanamke asikuwe mchungaji, mwanamke asikuwe anahubiri kanisani. Hakuna mambo na vichungaji, vichungaji. Mwanamke asipewe kuhubiri kanisani. Mwanamke aongoze, wanawake wawe na hierarchy. Hierarchy inamaanisha nini? Ndani ya kanisa kukuwe na mwanamke aliye juu ya wanawake wote, kukuwe na mwingine anayefuata na mwingine.
Kama mimi. Mimi kanisa langu litakuwa 1 billion soul and above. Bilioni and above. Hakuna kanisa litakuwa na waumini waliookoka wakajawa na roho na ni wengi kama mimi. Paka wazungu, paka wa China, paka Waarabu, paka Vietnam. Halese, Mola glory. Lakini kutakuwa na mwanamke wa Kiafrika atakayekuwa juu ya wanawake dunia nzima, lakini sio mwanamume. Atakuwa juu. Niweke uongozi. Kuna mabara, kutakuwa na anayesimamia bara, kutakuwa mwenye anasimamia bara la Afrika, kutakuwa na a woman above, and I will choose in the spirit. Sikuchagui hivi hivi. Utakuwa umechaguliwa kuwa hivyo kabla kuwekwa misingi ya dunia hii. Ulipozaliwa duniani ilijulikana utakuwa mwanamke juu ya bara. Kutakuwa anayesimamia Afrika, kutakuwa anayesimamia Asia, kutakuwa saa aliye juu ya wote. Nitamweka. Upande wa wanawake lazima kuwe pia na uongozi hierarchy, wanawake kwa wanawake. Upande wa wanaume kukue hivyo. Maana we need order. God is not an author of confusion. Alese Mola riba side. Oh, kuna dakika kidogo. Jambo jingine nazungumzia. Kuna aina ya viatu hapa. Shalom mtumishi, hivi mwanamke kuvaa boots kama hizi ni dhambi? Mnaona hizi viatu? Nadhani mmeziona vizuri. Mwanamke kuvaa viatu viatu ambazo najua kila mafunuo anayokupa Roho Mtakatifu lazima yawe kwa Biblia. Sio kwamba ati utakatifu asijui tunasongesha vya juu. Hao ni watu wa shetani, maagent wa ibilisi wamejaa YouTube. Tena ni wanawake. Shalom. Haleluya, haleluya, shalom, shalom. Nimefunuliwa na Bwana usiku wa leo kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Nikamwona mtu amepanda kwa mti, amepanda viatu kubwa, amevaa viatu kubwa kubwa ndefu. Isaya mlango wa 3 mstari wa 16 alafu kuendelea. Hey, by God rasika, Bwana wa majeshi. Inasema ya kwamba inasemea kuhusu vitu, mapambo na nini, pia viatu ndefu, yani pumps ni dhambi. Viatu ndefu ni dhambi. Hiki ni kiatu kirefu. Hiki ni kiatu kirefu. The design doesn't matter. Bora Biblia imesema ni kiatu kirefu, yani pumps, high heel, inaitwa high heel. Eh? Sijui hiyo kiatu inaitwaje, lakini naijua kuona high heel. Wacha tuite high heel. Ile yenye inakuwa refu wako. Hiyo ni dhambi, ni viatu vya majivuno. Na ndio zimetajwa tu kwa Biblia. Sasa mtu atakataza asijue usivae hii kiatu. Huyo ni shetani anayewafundisha utakatifu wa uongo. Anafanya wokovu unaonekana mgumu. Kali ya sika. Alafu kuna mahali aliniuliza kuhusu nguo. Kuna mahali alisema tuliambiwa. Hadi tuliambiwa nguo za maua, nguo za maua hazifai, ndivyo tuliambiwa. Nguo za maua hazifai. Waliambiwa nguo za maua hazifai. Nguo ambazo mimi najua hazifai. Alese glory masi. Ai, naambiwa nimalize hili somo. Nguo ambazo najua hazifai ni nguo za mpira, nguo za sanamu. Nilimjibu aje? Kwanza nilimwambia mahubiri ya aina hiyo hayasaidii.
Watu wamekuwa wafungwa kwa mafunuo ya wanadamu yaliyo kimwili. Wanadamu wajazwe na Roho, kisha huyo Roho atawafunza na kuwatunza katika utakatifu. Hilo ndio jibu ambalo nilimjibu. Kuhusu nguo nikajibu hivi: haya mafunuo hayapo kwenye maandiko. Nguo mbaya ni zisizokusitiri basi. Umeona, nguo mbaya ni zisizokusitiri. Nguo ambazo hazijakusitiri ni dhambi, na zile zilizo na michoro ya sanamu, yaani wasanii, wachezaji wa mpira na nembo za timu za mpira, ama ujumbe wa kimapepo kama Dior, devil is our ruler, kama Dior, hizo maujumbe chafu chafu. Yaani unaona ukivaa nguo ya mpira wewe ni mwinjilisti wa shetani. Ukivaa nguo imechorwa Mondi hapa, ukivaa nguo imechorwa Mondi, wewe ni mwinjilisti wa Mondi, mwinjilisti wa shetani. Jehanamu inakusubiri. Ukivaa nguo ya timu ya Chelsea ama Arsenal, wewe ni mwinjilisti wa hizo timu. Jehanamu inakusubiri. Ukivaa nguo ambayo imechorwa kinyago hapo, wewe ni mwinjilisti wa shetani, jehanamu ya kusubiri. Ukivaa nguo gani ambazo nilikuwa nimefika wasanii ama ujumbe wa kimapepo, nguo ambazo zinasema vunja mfupa meno ingalipo. Mtu akisoma ni roho inatoka kwenye hiyo nguo inamuingia. Roho ya Diamond akiona picha hiyo, roho ya Mondi inatoka inamuingia. Ikishamuingia tayari umeua hiyo roho. Akiona Arsenali hajawahi jua mpira, anaona hiyo nembo ya Arsenali ama Chelsea ama Manchester United, hiyo nembo akiona inaingia ndani yake, inaingia kupitia mlango wa jicho na inamchafua, umeua roho. Akiona umevaa viatu vya majivuno vya high heel, viatu vya majivuno vya high heel, akatamani ataenda kuvinunua sokoni, hiyo roho imetoka hapo ikamwingia. Baada ya kumwingia umeua roho. Devil is our ruler. Atake tena sijui mnavaa nguo gani gani. Haya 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 haya, nikamwambia ama mpira. Haya mafunuo hayapo kwenye maandiko. Nguo mbaya ni zisizo kusitiri basi, na zile zilizo na michoro ya sanamu ama ujumbe wa kimapepo, mpira. Haleluya! Lakini sijui mtu asikwambie sijui nguo ya maua ni dhambi. Ni dhambi aje? Maua haya hayakuumbwa na Mungu. Uokovu wa aina hiyo sio wa Mungu, wala unakutesa bure. Bad grace. Muda umeisha. Siwezi ongea. Nimemaliza. Alelese pramasia. Basi asante sana, mkapate kubarikiwa. Naomba neema yangu ikawe juu yenu. Zidi kufuatilia mahubiri ndio uokovu, mafundisho ndio uokovu. Fuatilia sana mafundisho uokolewe. Fuatilia sana kwa imani utaokolewa. Mbingu ni halisi, mbingu ipo, mtu asikudanganye. Usione hawa wamepotea ukakufa moyo. Mungu yupo, mbingu ipo. Kama kweli umeumbwa na Mungu, jua basi aliumba mbingu na iko. Asante sana. Niaminini mimi niwapeleke mbinguni. Full stop. Watu wengine achana nao. Kama unaona huwezi niamini, toka, nibaki na wanaoniamini. Nawapenda sana wanangu, nawapenda. Singependa mkose utukufu unaokuja. Ningependa mrithi uzima wa milele. Nami nawapeni uzima huu. Upokeeni kwa mikono miwili na mkautie ndani yenu, na mkabaki kufurahi ndani yangu kama mimi nilivyofurahi ndani ya Baba yangu, nami nikawa mmoja, mtu mmoja pamoja na Baba, tukawa umoja na nikawa mtu mmoja, sio wawili tena. Nanyi pamoja na mimi mtakuwa mtu mmoja, sio wawili tena. Amani iwe kwenu.